Watukufu wazee, wanafunzi wa madrasa zetu mbili, kinachoendelea sasa ni historia fupi ya Madrasatu Sulhiya. Kutokana na muda ulivyokwenda, wazee kutoka Madrasatu Rahman pamoja na wanafunzi wenu mlikuwa muna hamu muisikie historia ya Uislamu, namna ulivyoingia hapa Zanzibar mpaka kuenea, lakini hilo kwa leo halitowezekana, isipokuwa mutasikiliza historia fupi ya Madrasatu Sulhiya ambayo itatolewa na Sheikh Omar Nyange ambaye pia ni mwalimu mkuu wa madrasa hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pia tunamshukuru tena Allah kwa taufiki yake kutukutanisha leo hapa katika madrasa zetu hizi kwa lengo la kujifunza. Kwa hii ni jambo pekee la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu suala la kujifunza halina kikomo. Kwa yote lazima siku zote anatakiwa awe ni mwenye kujifunza, na miongoni mwa njia za kujifunza tunaambiwa ni ile ya kutembea. Kwa nyinyi kutoka kwenu kuja hapa, hili ni jambo zuri sana mlilolifanya. Kwa hiyo naloendelea ni kuwaombeeni dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama mlivyokuja salama na wakati wa kurejea Allah akurejesheni salama. Lakini pia kabla ya kutoa hiyo historia fupi, kwanza nikwambieni karibuni sana katika madrasa yetu hii ambayo inaitwa Madrasatu Sulhiya. Madrasa ni ya jamii. Jamii yetu hii ya Kidoti na Bwereu hapa ndiyo wenyewe madrasa hii, na ujenzi wake au fikra za ujenzi zimeanza tangu 2006, na ilipofika 2010 ndio tukaanza kufungua madrasa hii tukiwa na wanafunzi 150 ndio ambao tumeanzia, na tukiwa na madarasa mawili yale tuliyaona upande ule kule. Wakati huo tulikuwa na walimu 12, lakini tunaendelea kidogo kidogo, kila mwaka tunakuwa tunaongeza wanafunzi. Upokeaji wetu wanafunzi ni mwaka hadi mwaka, kama kipindi hiki tulichonacho. Kwa hiyo tunaendelea kupokea wanafunzi, na ikifika tarehe 30 Disemba kikawaida hapo inakuwa ni mwisho wa kupokea wanafunzi. Madrasa yetu ni madrasa lakini nani shule. Kwa hiyo kwa skuli tulipofika 2013 tukaanzisha darasa la kwanza, na mpaka tulipofika 2018 wanafunzi wetu kwa upande wa shule wakafanya mtihani darasa la sita, na ilipofika 2020 wakafanya mtihani wa form 2 wa kitaifa, na mpaka mwaka jana 2022 wakafanya mtihani wa form 4. Kwa mwaka jana walifanya mtihani form 4, na mwaka huu tunao wanafunzi ambao wameshafanya mtihani form 4. Wanafunzi tunaendelea madrasa na shule pamoja. Wakati wa asubuhi saa 1 mpaka saa 6:30 inakuwa ni wakati wa masomo ya shule, na kuanzia saa 8 mpaka saa 11 inakuwa ni wakati wa madrasa. Katika madrasa yetu kuwasomesha wanafunzi zaidi tumemili na kuwahifadhisha Qur'ani, hasa wanapokuwa katika mustawa wa mwanzo. Wanapokuwa miaka 4 pale wanapoletwa, tunawasomesha Qur'an na kuwahifadhisha mpaka wanafika au malengo mpaka wamalizie. Na kwa bahati nzuri hivi sasa tunao wanafunzi Wachache ambao tayari wameshamaliza msahafu kwa njia ya kuhifadhi na wengine wanafuatia. Mpaka hivi sasa tunayo madarasa yasiyopungua 16 ambayo tunatumia katika kuwasomesha wanafunzi na walimu. Kwa upande wa skuli tunao wanafunzi 22 na kwa upande wa madrasa tunao walimu 27. Hawa wanafanya kazi katika mikondo miwili, asubuhi wapo wa skuli na mchana wapo wa madrasa. Kwa hiyo mpaka hivi sasa 2023 tunamalizia na tukiwa tunao wanafunzi wasiopunguka 620. Ndugu wazazi pamoja na wanafunzi, katika madrasa yetu tunayo mafanikio kiasi fulani kama hayo tuliyoambia kwamba tumeshamaliza mitihani ya form 4, lakini na tunao wanafunzi ambao wameshamaliza msahafu kwa njia ya kuhifadhi. Lakini pamoja na hayo tunazo changamoto nyingi, lakini haina haja ya kuzieleza. Lakini pale tulipopalenga hasa hatujapafikia, ikiwa miongoni mwa hizo changamoto inakuwa ni miongoni mwa sababu zinazochangia iwe tuna dumaa dumaa. Lakini pamoja na hayo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutusaidia kama hivyo. Kwa kweli wanafunzi wanajitahidi sana pamoja na walimu wao. Hawa wanafunzi waliosimama hapa kusoma ushairi, ushairi huu wamepewa leo hii kama saa 2 asubuhi, baada ya kuwapa taarifa walimu wao, kwa sababu hii taarifa imechelewa kutufikia, ni juzi tu kama Jumatano ndipo ilipotufikia. Sheikh Saidi alipopewa nafikiri alikuwa kwanza amesahau. Sasa hatukuwa na maandalizi makubwa kiasi ya kuweza kuwapokea wageni. Mara nyingi tunapojua na wageni tunakuwa na maandalizi ya kutosha, lakini kwa mara hii hatukuwa na maandalizi makubwa. Lakini tunaomba mupokee kwa haya haya madogo mtakayoyapata. Mtaweza kusoma kwetu, lakini na sisi tutasoma kutoka kwenu. Kama wanafunzi walivyomalizia kwa kusema wassalamu alaikum wal afwa minkum, ile kwa ufupi ni kuwaomba samahani. Kwa hiyo kama ulikuwa ushairi hauendi katika hali nzuri, hiyo tuone ni udhaifu, lakini na pia ule muda mdogo ambao hawakuwa na muda wa kuweza kuupitia ule ushairi. Kikawaida wanafunzi wetu wanaposoma ushairi au wanaposoma utenzi hawachukui hizi pepa hizi. Hiyo ndiyo kawaida yetu, wanasoma kwa vichwa vyao wenyewe, lakini kutokana na muda mfupi waliopewa, kwa hiyo hawakuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tunaombeni samahani kwa kasoro yoyote na mapungufu yote yatakaweza kutokea. Kwa nafikiri imetakiwa nitoe historia kwa ufupi. Kwa hiyo na mpaka hapo, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.